Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari, nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku njema tunayo tafakari tena inayotoka katika kitabu kile cha Mathayo, kuanzia mstari ule wa 45. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi sabaktani, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za kifo cha Yesu Kristo, na unaweza ukashangaa kwa nini nasema habari za kifo cha Yesu Kristo na Pasaka bado. Lakini habari za kifo cha Yesu Kristo zimebeba matukio mengi na muhimu katika maisha yetu. Na matukio hayo yanatuhitaji. Matukio hayo yanatuhitaji sisi, ama yapo kwa ajili yetu. Matukio haya yamebeba uzima wetu. Tukio hili la msalabani, tukio hili la kifo cha Yesu limebeba maisha yetu. Ndio maana natamka habari za kifo cha Yesu sasa. Zimebebaje maisha yetu? Tunamwona Yesu Kristo, ama tunaiona mazingira na hali iliyokuwa wakati huo kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Yale yalikuwa ni masaa matatu, saa 7, saa 8, saa 9. Yalikuwa masaa matatu ambayo yalikuwa yamebeba giza kubwa nene ambalo kila mmoja alishangaa. Lakini nini kilikuwa kinasogelea? Kilikuwa kinasogelea kukata tamaa, I mean kukata roho kwa Yesu, kwa maana kifo chake Yesu. Lakini walipomsikia vile akilia, kilio kile kilikuwa ni cha uchungu. Uchungu ulikuwa unatokana na nini? Ulikuwa unatokana na kwamba aliona, alihisi, alijisikia, kwa sababu alielewa alipokuwa na baba na alielewa wakati gani baba alimwacha. Kwa hiyo alielewa kwamba kipindi hiki ni kipindi ambacho niko peke yangu kwa ajili ya kuzalisha kanisa. Kipindi mwanamke anapokuwa leba, anakuwa ni yeye mwenye kubeba utungu wa kuzaa. Hata kama mume wake atakuwa hapo pembeni, hawezi kushiriki naye huo uchungu. Utungu huo unakuwa ni wa mke peke yake. Atakuwa pale akimliwaza, lakini hawezi kubeba utungu ule. Na kazi ya kuliwaza kanisa kama bibi harusi, kama mke wa Bwana Yesu, ni Roho Mtakatifu ndo anatuliwaza. Lakini Roho Mtakatifu anapotuliwaza, kwa maana kipindi ambacho kimefika ambacho ni cha giza limetufikia. Maana kuna kipindi cha nuru, kuna kipindi cha giza. Kipindi cha giza ni kipindi ambapo yale mabaya ambayo yanakufikia na huwezi kuyazuilia. Yale mabaya ambayo yanakujilia, ambayo yameamriwa kwa sababu yana sababu. Yesu Kristo alifikiwa na mabaya hayo kwa sababu kulikuwa na sababu. Na watu wakasema kwamba analia Eliya, analia Eliya, lakini Yesu alikuwa anapaza sauti yake akisema, Baba yangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ninaamini hata wewe kama bibi harusi wa Yesu Kristo, kuna wakati unatamka na kusema kwamba mbona Bwana umeniacha, mbona napita katika mambo haya, mbona napita katika uchungu huu. Wale ambao wameona kwamba ni wakati ambapo unasogelea katika yale mema ambayo yamekusudiwa, kwa maana neema inaenda kuachiliwa maradufu, ina maana kwamba wao huwa wanakuelewa vibaya, tafsiri yao inakuwa tofauti. Shetani siku zote hawezi kutembea na kutambua tafsiri ya Mungu inapofanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu. Hiki ndicho ninachosema na wewe sasa, kwamba saa 6 mpaka saa 9 kilikuwa ni kipindi cha giza, lakini shetani hakuweza kutafsiri kwamba giza lile lilikuwa na sababu gani. Kipindi chote ambacho umekuwa ukilia, mimi nasema na wewe habari ya mwaka huu 2025 ambapo uliishi, yamkini uliishi ikiwa ni saa yako 6 mpaka saa 9. Ulikuwa na masaa yako matatu katika mwaka huu wa 2025. Lakini nataka kukuambia liko neno la tumaini. Roho Mtakatifu yuko hapo pembeni akiwa anakuliwaza akikwambia, msaada wako uko just around the corner. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Vumilia.
Anakupetpeti, anakushikilia. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu hawezi kuondoa kile kipindi kama ambavyo hakuweza kuondoa kipindi hicho kwa Yesu Kristo. Giza lilipofika wakati wa Yesu Kristo, haikuwezekana yeyote kuweza kuliondoa. Kwa hiyo ilimpasa yeye kupita hapo. Na yale ambayo umeyapitia, nataka niseme na wewe, yamkini ilikuwa ni kipindi chako cha mateso, cha mapito. Yamkini ulikuwa unaandaliwa kwa ajili ya makusudi fulani mazuri. Mimi nilijifunza hayo zamani, nilikuwa nalalamika, lakini ilifika wakati fulani Bwana aliponifundisha, kwa kweli Roho wa Mungu alinifundisha, nikaona akiniambia, akinionyesha, akinijulisha na kunitambulisha, hata nikaja kuelewa kwamba ninapoona kipindi fulani najua ni majira ya kipindi fulani. Jamani, inapokuwa mvua inakuwa watu wanapiga makelele, jamani mvua mvua mvua, lakini mkulima anafurahia. Anapopanda mbegu zake anajua kuna siku inakuja atavuna, anajua sasa nimepanda, nategemea mavuno. Na mimi nataka kukueleza hivi, ulipita katika mambo fulani magumu, lakini hukuwa unatarajia kitu, hukuwa unatazamia kitu. Niko mbele yako leo kwa neno la tumaini kwamba kile ambacho ulikuwa ukitarajii kiko karibu mlangoni, kiko karibu mlangoni, kwamba tunakwenda kuvuka mwaka 2026, 25, haijalishi ni kwa namna gani ambavyo shetani aliweza kukuzuilia, na hata sasa bado haijalishi ni kwa namna gani anakuzuilia. Sikiliza, ilivyofika saa 9 ndipo Yesu alipoachilia roho yake ikatoka, na wakaenda wakamzika. Na walipomzika wakajua tumemaliza kazi. Na sasa hivi inawezekana wanajua tumemaliza kazi. Wako watu walikuwa wanakuroga na wewe ukarogeka kwa sababu ulikosa tumaini. Wako watu walikunenea vibaya na maneno yakakupata kwa sababu hukuwa umemwamini Yesu. Lakini sasa mimi nakuletea neno la tumaini. Muamini Yesu sasa. Maana umebakiza masaa machache na siku chache ambazo zinakukabili wewe kuingia katika mwaka ambao hutakiwi kulia tena, ambaye ni mwaka 2026. Bwana alisema na mimi kuhusu 2026. Akasema 2026 imebeba pande mbili, na pande hizo mbili lazima zitafunuliwa, na mimi nakuandaa wewe katika upande mmoja, utakapofunuliwa uwe wewe sehemu yako, kwa sababu upande wa pili utakapofunuliwa singetaka ikawa sehemu yako, kwa sababu 2026 inaachilia machungu na inaachilia furaha, inaachilia mateso na inaachilia amani na inaachilia baraka. Sasa sisi kanisa mwaka wa 2026 tunaingia katika mfumo mpya, kwamba ni msimu wala sio mfumo, msimu mpya aliyosema Bwana. Na msimu, alisema majira ya msimu mpya umefika. Kuna watakao kuwa wanalia na kuna watakao kuwa wanacheka. Wale watakao kuwa wanalia ni wale walipoteza tumaini, wakamkufuru Mungu, wakamkataa na kumkejeli na kusema hakuna Mungu. Lakini watakaocheka na kufurahi katika kipindi hicho hicho ambacho giza linaonekana limetanda, kipindi hicho hicho ambacho machungu yanaonekana yametanda, kuna watu watakao kuwa wanafurahia, kwa sababu hizi ni raha mbili ambazo zote zitakwenda kutenda kazi kwa wakati mmoja na si wakati mwingine. 2026. Na mimi ninakuandaa kwa ajili ya kuingia 2026 katika ushindi mkuu. Kipindi ambacho Yesu ameingia kaburini, tumaini lilipotea. Hata wale ambao walikuwa wanamtesa, wale watesaji niseme, walifurahia, wakasema sasa tena mwekeni ulinzi mkuu, wasije wakadanganya. Pale mwanzoni walidanganya, lakini lindeni kaburi lake, tena mulilinde haswa, maanake udanganyifu wa sasa hivi utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, wasije wakamuiba. Anasema hiyo sura ya 27 mstari wa 62, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka. Na shetani saizi anasema nimekumbuka, huyu mtu nimzuilie kabla hajaingia 2026, asikutane na baraka zake, asikutane na ushindi wake, asikutane na uweza wa Mungu, asikutane na mamlaka ya Mungu. Lakini nataka kukuambia hivi, hawa Mafarisayo walimwambia Pilato, tumekumbuka, tulikuwa tumesahau, lakini kumbe yule mjanja yuko kule kaburini, na ya kwamba alisema hivi, huyu mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Sasa angalieni, huo unaweza kuwa ni uongo. Nasema na wewe neno hili, hakuna uongo hapa, kuna neno la Bwana. Mimi sikutabiri, nasema neno la Bwana alilolisema. Alisema na mimi mwezi wa 12, akasema naenda kuwaingiza kanisa langu kwenye msimu mpya. Lakini nani atakayeingia kwenye msimu mpya? Ni yule aliyetambua kwamba kuna msimu mpya. Na mimi ndo nakujuza sasa. Ndio maana nasema sikutabiri, nakupa neno alilosema Bwana, neno la Bwana lililohakikishwa, Neno la Bwana ambalo ni amina, nataka ulichukue ili ukalitendee kazi. Usilichukue ukakaa kimya. Ukilichukua ukakaa kimya halitafanya kazi. Chukua utendee kazi. Kataa mateso uliokaa nayo 2025. Taka kuingia katika 2026 kwa mkono wa Bwana. Achana na yale maovu ambayo ulikuwa unayafanya. Taka kuingia 2026 ukiwa na uzima wako na ukiwa na mapenzi na Mungu. Kwa hiyo hawa wakasema, tumekumbuka yule mjanja asije akasema kwamba wale wanafunzi wake wakasema kwamba amefufuka, kumbe wamemuiba wale wanafunzi wake, alafu waambie watu kwamba amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule udanganyifu wa kwanza. Nasema na wewe hapa, yeyote ambaye alikuwa anasema wewe unasema umeokoka, wewe unasema una Yesu, wewe unasema Yesu ni wa baraka, mbona hatuoni hizo baraka? Alafu unawaambia Bwana yupo, Bwana atatuingiza 2026. Nataka uingie 2026 ukiwa na matumaini yaliyobeba uhai na uzima. Na tumaini lililobeba uhai na uzima lisikie neno la Bwana kwamba nataka uingie katika upande ule ambao ni wa kuinuliwa kwako, ambapo Bwana ametuahidi, na wewe upokee neno lake la uzima, upokee neno lake, lakini inakutaka uache uovu, inakutaka uamue kubadilika, inakutaka leo uamue unafanya maamuzi. Leo ni Jumatano, ikifika saa 6 usiku uwe haupo katika mazingira unayoyaishi, uwe umekataa, umeachana na shetani, ili unapoingia hiyo saa 6 usiku kuingia kwenye 2026 ukutane na Bwana. Wakati Bwana, manake sikiliza nikueleze, milango ya 2026 itafunguliwa, minyororo yake itafunguliwa, nini vitasa vyake itafunguliwa kwa ajili ya sisi kuingia. Lakini watakaoingia hapo katika mkondo ule wa baraka za Mungu ni wale ambao wakati milango na minyororo inakatwa na kufunguliwa 2026 alipatikana akiwa yuko salama, akiwa yuko hai ndani ya Kristo. Ndio maana nasema na wewe ya kwamba achana na dhambi, achana na shetani, mkatae shetani. Una masaa machache umebaki nayo, bado yanakuwezesha kufanya maamuzi ili uweze kukutana na Bwana katika maisha yako. Uko upande wa nuru unakwenda kusimama, na uko upande wa giza unaokwenda kuchukua nafasi yake kwa kiwango kikubwa sana. Nataka ukakae upande wa nuru. Tafakari yako ya leo inaokupa kutafakari kuanzia sasa mpaka saa 6 usiku, mpaka saa 5 usiku, maana ikifika saa 6 huo umeshaondoka hapo. Nataka uweze kutamani kuingia 2026 ukiwa katika ushindi, na inawezekana, maana Bwana ameahidi na ahadi yake ni amina na uhakika. Bwana amekuza ahadi yake kuliko hata jina lake, na Bwana akisema inakuwa. Yeye hajasema akaacha kufanya, na hili amesema atafanya. Muamini Mungu atende, na kwa utukufu wake atakutendea wewe ambaye uliyeamini na kuingia kazini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katafakari hili ukalitendee kazi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amina. Shalom, shalom.